Msururu wao ambao hasa wamekuwa wakilemewa zaidi na Gor Mahia hapo mwana Charles Okere ambaye ni kocha mkuu akiweza kuwaelekeza vijana wake kuweza kutoa ushindi. Tuangazie matokeo kwa ujumla, tuone mambo yalikuwa vipi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ngozi la ligi kuu ya soka nchini. Jumamosi FC Leopards waliweza kutoa ushindi wa mabao, waliweza kuchabangwa mabao 4-2 na FC Talanta. Mara Sugar wakaweza kutoa sukari zao nzuri na kisha baadaye Mathare hawakuweza kustahimili utamu wake na kupoteza. Kakamega Homeboys wakaweza kutoa ushindi wa 1-0 dhidi ya Bidco United. Alafu Kariobangi Sharks wakaweza kupokezwa hasa kichapo cha bao 1-0 na wana Ulinzi Stars. Siku ya Jumapili Nairobi City Stars, hawa Simba wa Nairobi wakaweza kupiga sare ya 1-1 dhidi ya wana Benki KCB. Alafu Tusker FC wakaweza kutoa ushindi wa 2-1 dhidi ya Gor Mahia. Wana Sofapaka nao wakapiga ushindi wa 2-1 dhidi ya Posta Rangers. Bandari wakiwa nyumbani Mbaraki wakaweza kukabwa kiasi cha kupiga sare ya 1-1, alafu Murang'a Seal nao wakakamatwa pingu kuwekewa mkononi kiasi cha kutofunga na kisha baadaye kupoteza mechi hiyo 1-0 dhidi ya Kenya Police. Matokeo haya hasa yanamaanisha nini kwa msimamo wa ligi kuu ya soka nchini? Tuone nani anaongoza na 10 bora, nani anakaa mle ndani. Jedwali la ligi kuu ya soka nchini, Tusker wanaongoza jedwali hilo wakiwa wamecheza mechi 17, wameshinda mechi 10, piga sare 3 na kupoteza mechi 4. Wana jumla ya alama 33. Kenya Police wanashikilia nafasi ya pale pili wakiwa na alama 30. KCB nafasi ya tatu wakiwa na alama 28. Gor Mahia nafasi ya pale 4 wakiwa na alama 24, wamecheza mechi 15. Sofapaka wanafunga tano bora wakiwa na alama 24 baada ya kucheza mechi 16, wameshinda 6, wakapoteza, wakapiga sare 6 na kuweza kupoteza mechi 4. Tuangazie ukurasa wa pili, nafasi ya 6 hadi 10 anakaa nani? Nambari ya 6 anakaa Shabana Torebobe wakiwa na alama 24 baada ya kucheza mechi 17. Bandari wakiwa na alama 23 baada ya kucheza mechi 16 wameweza kushikilia nafasi ya 7. Alafu FC Leopards Chingwe nafasi ya 8 wako pale na alama 22. Mara Sugar ambao walipanda daraja msimu huu wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na alama 22, kisha Kakamega.